Story number 2 kwenye E-News inamhusu Mzee Yusuph, yes, mfalme wa taarab, he's back man. Usiku wa Ijumaa alirudi rasmi kwenye game na alifanya bonge moja la tukio pale pande za Dar Live. Sasa kilichotokea ni kwamba amepata nafasi ya kupiga story na E-News, na moja ya michongo ambayo ameizungumzia ni kwamba wakati amerudi kumcha Mwenyezi Mungu alishauri watu wasisikilize ngoma zake. Kwa hiyo kwa wale ambao aliwashauri kutosikiliza ngoma zake, hawashauri tena kurudi kwenye nyimbo mpya ambazo amezitoa sasa hivi, waendelee kusikiliza na kubaki na zile za zamani, but for now yeye ana stick kwenye game na vitu ambavyo anavitazama zaidi ni kuangalia jinsi gani anatoa burudani kwa mashabiki wake. You know what? Mzee Yusuph alipiga story na E-News like that.
Na hii suti ya ngapi?
Hii suti ya tatu.
Umejipanga.
Kwa nini sasa?
Ah, noma mwanangu. Kama hii moja inaenda shilingi ngapi?
Ah, unajua hivi vitu sisi vya kimaskini bwana. Bei rahisi sana hii. Sio ghali sana.
Ngapi?
Ah, bei hiyo siri yangu lakini rahisi. Milioni tu umemaliza.
Milioni 1.
Nyingi.
Kwa mzee leo umepiga milioni 3 nguo tu.
Kila moja na bei yake.
Lakini zote zinaanzia milioni.
Yeah. Yaani ile ya kwanza ile Banatu World. Yeah.
Milioni 1.5.
Mimi huwa sipendi hizo yani.
Ah, sasa tunataka kufahamu. Unajua umerudi mjini mzee. Na maisha ya mjini ndo hayo. Tunataka kufahamu hujarudi kinyonge. Hongera kwa hilo.
Asante sana na
Kitu gani umekiona kwa mashabiki zako?
Hao wanahamu sana na mimi. Yaani mpaka sauti imenikauka kwa sababu sijalala vizuri. Yaani naona unaona wana hamu, yani hawachoki.
Unahisi kwa leo umeweza kuwaridhisha walau kidogo?
Ah, sijafikia bado kwa sababu naona bado wanahitaji. Mpaka nimekuja kupumzika lakini wananihitaji zaidi. Nahisi wananitakiza hapa. Wataniona kwenye Channel 5, wameniona kwingine na kwingine, lakini wajue kwamba nimerudi mjini kweli. Na hii ni next level. Sio ile tulioizoea. Sema natamani kitu. Lakini nilipofika hapa ndo nimekuja na bwana, hii inabidi niwafanyie hivi.
Unahisi maandalizi yako yalikuwa yanatosha kabisa kufanya ulichofanya leo au ulihitaji maandalizi zaidi?
Kwa sababu mimi nilifanya nyimbo mpya tu. Za zamani nilizisahau. Kwa hiyo ukawa nyingine ndo zinakuja wenyewe hapa kama phone book. Sasa hii momu namba haipo. Ni kwamba ise nili-miss sana hivi vitu. Sana.
Nyimbo zako mwenyewe ulizisahau?
Yeah, kwa sababu sikuwa nazifuatilia.
Wale ambao walivunja CD, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi ambacho uliwaambia wa mashabiki zako wavunje CD. Wafanyeje sasa?
Ah, sijawahi kusema wavunje CD. Niliwaambia tu wafanye ihsani wakati mimi nimeacha na wao waache. Lakini mbona walikuwa hawakuacha wengine? Waliendelea. Kwa hiyo walioendelea kuacha waendelee kuacha. Na walikuwa wanataka kuendelea kusikiliza kwa raha zetu.
Kwa hiyo walioacha kusikiliza ngoma za Mzee Yusuph waendelee kuacha.
Waendelee.
Kwa nini wakati wa umerudi mjini?
Hapana, wasisikilize tu.
Kwa nini?
Kwa sababu si washaacha. Wasifanye kama mimi.
Sasa wewe umekosea?
Hata kama nimepatia, nimekosea, lakini wao waendelee kuacha. Mimi waniache. Wao waendelee, sisi tutabaki na wale tuliobakia nao wale. Wale wanaohitaji. Wao mimi nawaambia waendelee tu kuacha.
Unaogopa kuonekana kigeugeu?
Manake nikiwaambia leo acha kesho rudia, nitakuwa sina msimamo. Mimi nawaambia waendelee kuacha. Lakini sisi tulirudi huku tuendelee kurudi.